Mara nyingi huwa anaonekana akiwa nyuma ya rais. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini amekuwa akionekana mahala hapo, huku wengine wakidhania ya kwamba yupo kwa ajili ya ulinzi tu, bali kuna mambo mengi ambayo huwa anayafanya kwa namna moja ama nyingine, na wewe ulikuwa hauyajui.
It's Don't Tell the P O.
Mpambe wa rais kwa namna nyingine unaweza ukawa unamuona kama ni bodyguard au askari wa ulinzi kwa namna moja ama nyingine, lakini yapo mambo ya msingi yanayomfanya yeye awepo hapo na kila kitu kuhusiana na rais. Basi mtu huyu huwa anaratibu kwa namna moja ama nyingine. Yapo mambo muhimu ambayo yanamfanya mtu huyo aweze kuonekana hapo muda wote. Tazamia ukweli kuhusiana na Kanali Nyamburi Mashauri ambaye ni mpambe wa rais, Rais Samia Suluhu Hassan, na muda wote mpambe huyo ameonekana akiwa nyuma ya rais, huku akiwa ameonekana amebeba begi au akiwa amebeba baadhi ya vitu mbalimbali. Hiyo ndiyo kazi yake, lakini ukweli halisi ni kwamba hata ulinzi wa mtu huyu anapokuwepo rais kwa namna moja ama nyingine, unaweza usimuone akiwa na bunduki wala akiwa na silaha yoyote ile, lakini ni ngumu sana kumsogelea kwa sababu watu hawa huwa wamepitia mafunzo ya hali ya juu sana. Huenda kwa namna moja ama nyingine, Kanali Nyamburi Mashauri anaonekana akiwa ni moja kati ya mtu mwenye uwezo mkubwa sana, kwa sababu kuna muda hautoweza hata kumsogelea na kumshika mkono rais bila ya yeye kukuruhusu au bila ya yeye kuwa na taarifa maalum kuhusiana na wewe. Mtu huyu huwa anaratibu vitu mbalimbali. Rais atakutana na nani, kwa wakati gani na kwa muda gani ambapo rais anahitajika kutoka na kwenda katika sehemu mbalimbali. Na kuna muda mwingine hata familia ya mheshimiwa rais itakapohitaji kuonana na rais, ni lazima iweze kuwasilisha mapendekezo yake kwanza kwa mpambe, ndipo aende kumweleza ya kwamba familia yako kwa sasa inahitaji kuzungumza na wewe. Mpambe wa rais ana nafasi kubwa sana tofauti na ilivyokuwa kawaida, na huenda mtu huyo akawa anazifahamu siri kubwa sana za mheshimiwa rais, tofauti hata na usalama wa taifa, askari wanaokuwepo pembezoni mwa rais kipindi anapokuwa katika misafara na shughuli zake mbalimbali. Huenda mpambe wa rais akawa na nafasi kubwa sana kwa ajili ya ulinzi wa maisha ya rais pamoja na mikakati yote inayohusiana na rais. Ni dhahiri wazi ya kwamba mtu huyu rais atakapohitaji kuingia katika gari kwa ajili ya kwenda katika shughuli yoyote ile, kabla ya kupanda, yeye ndiyo atakayehakikisha usalama wa gari, ndipo amfungulie mlango aweze kuingia kwa ajili ya safari, kisha wataanza safari.
It's Don't Tell the P O.
Hata kushuka kwa rais mara baada ya kufika katika eneo maalumu, rais hatoweza kushuka katika gari bila ya maelekezo ya kiusalama zaidi kutoka kwa mtu huyo. Yeye ndiye atakayetoka wa kwanza na kuangalia mazingira, ndipo atamruhusu rais aweze kushuka. Atamfungulia mlango na rais ataweza kushuka kwa ajili ya kuendelea na shughuli iliyopo mbele yao. Lakini ikitokea akathibitisha ya kwamba mazingira ni hatarishi kwa ajili ya usalama wa rais, hatofungua mlango, bali atashuka tu na kutazama na kuona mazingira hayawezi kuridhisha rais kutoka, kisha atarudi ndani ya gari bila hata ya kuzungumza chochote kile.
It's Don't Tell the P O.
Dereva ataliwasha gari na kuondoka eneo hilo, kwa sababu ataamini ya kwamba mazingira yaliyopo katika eneo hilo sio salama kwa ajili ya usalama wa rais. Na kwa kuwa watu hawa wameteuliwa kwa ajili ya ulinzi wa amiri jeshi mkuu, basi na wao ni lazima waweze kupitia mafunzo ya kijeshi, na ndiyo maana mara zote huwa wanateuliwa kutoka majeshini, iwe ni jeshi la wananchi wa Tanzania au jeshi la polisi kwa namna moja ama nyingine. Na ili uweze kuwa mpambe wa rais ni lazima uwe na renki ya kuanzia luteni, yaani cheo cha nyota 2 na kuendelea, ndipo uweze kuteuliwa kuwa mpambe wa rais. Ni lazima uwe na nidhamu pamoja na uaminifu, na watu hawa mara zote hufanya kazi kwa ufanisi na umakini mkubwa sana bila ya kuvuruga, na hiyo yote ni kwa ajili ya kulinda heshima ya rais aweze kuonekana ya kwamba ni mahiri muda wote. Yapo mambo mengi yatakayokushangaza. Mpambe wa rais anapaswa kufuata maelekezo ya Rais na kuweka maslahi ya usalama wa rais kuwa ni kipaumbele cha juu sana katika kazi yake, na ni muhimu sana ya kwamba mpambe wa rais kuheshimu na kufuata itifaki na utaratibu wa kazi, hasa anapokuwa akitekeleza majukumu yake, hasa anapokuwa karibu na Mheshimiwa Rais. Hivyo watu hawa huwa wanapaswa kufanya kazi kwa umakini na weledi wa hali ya juu ili kusaidia kuhakikisha ya kwamba shughuli za rais zinaendeshwa kwa ufanisi na usalama mkubwa sana. Lakini yapo mambo muhimu na ya msingi sana ambayo mpambe wa rais huwa anayafanya akiwa karibu ya rais. Kwanza kabisa, mtu huyu atamsaidia rais kuandaa mikutano, hotuba na taarifa mbalimbali. Kile kitakachosomwa na Mheshimiwa Rais ni lazima kipitie kwa mtu huyu kwanza kabla ya kumfikia rais na kuanza kukisoma mbele ya watu wengi. Lakini pia humsindikiza rais katika mikutano na shughuli mbalimbali za kiofisi. Lakini pia mtu huyu huhakikisha usalama wa rais wakati wote na kufanya mipangilio ya kiusalama kwa namna moja ama nyingine. Wanapokuwa katika gari, kama usalama ni mdogo, hatoweza kumruhusu rais ashuke kwa namna moja ama nyingine, na rais hatoshuka katika eneo hilo mpaka mtu huyu haweze kujiridhisha juu ya usalama wa eneo hilo. Lakini pia mtu huyu atahakikisha ya kwamba mahitaji yote ya Mheshimiwa Rais pamoja na vifaa vitakavyotumika katika ziara fulani vipo sawa na vinapatikana wakati wote.
It's Don't on the beat. Oh.
Mtu huyu anaweza akabeba vitu vidogo vya Mheshimiwa Rais kama vile simu za Mheshimiwa Rais, na mtu yoyote atakapopiga simu kwa Mheshimiwa Rais, yeye ataipokea kwanza, ndipo ampelekee Mheshimiwa Rais ya kwamba mtu fulani anahitaji kuongea na wewe. Yapo mambo mengi yatakayokushangaza kutoka kwa mpambe wa rais. Ikitokea rais yupo bize sana, hata kama atakayepiga ni mke wa rais au mume wa rais, basi atamwambia ya kwamba kwa sasa Mheshimiwa Rais yuko bize, nitampatia simu akitoka katika mkutano au akipata nafasi ya kuzungumza.
It's Don't on the beat. Oh.
Yapo mambo mengi yatakayokushangaza, lakini mtu huyu ni moja kati ya mtu muhimu sana anayesimamia ratiba ya Mheshimiwa Rais na kuhakikisha ya kwamba rais anafika kwa wakati kwenye mikutano na shughuli nyingine mbalimbali. Lakini pia mtu huyu huwa anatekeleza majukumu mengine yanayohitajika kwa mujibu wa sheria pamoja na itifaki mbalimbali za Mheshimiwa Rais. Yapo mambo mengi yatakayokushangaza kutoka kwa mpambe wa rais, lakini hayo ni moja kati ya mambo ya msingi sana, na mara zote mtu huyu anaonekana kuwa ni kiungo muhimu sana mahala popote awapo Mheshimiwa Rais. Hakuna kitu chochote au mtu yoyote atakayehitaji kukutana na rais bila ya mtu huyu kujua. Hivyo hata kama una ujumbe unahitaji kumpatia Mheshimiwa Rais, ni lazima upitie kwa mtu huyu kwanza, ndipo aweze kuupeleka moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais. Na ikitokea ujumbe uliomfikia haufai kumfikia Mheshimiwa Rais moja kwa moja, basi mtu huyo hataupeleka ujumbe huo. Hiyo yote ni kwa ajili ya kulinda maslahi ya taifa pamoja na usalama wa Mheshimiwa Rais kwa namna moja ama nyingine. Mtu huyu ni muhimu na ni mtu anayejua siri nyingi sana za Mheshimiwa Rais, tofauti na mtu yoyote yule. Hata usalama wa taifa, kuna baadhi ya mambo hawayafahamu kuhusiana na rais isipokuwa yeye tu. Tazama ukweli kuhusiana na Kanali Nyamburi Mashauri, mlinzi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Muda wote ataonekana akiwa nyuma ya Mheshimiwa Rais, huku akihakikisha ya kwamba usalama wa rais na mambo yote yanakwenda sawa. Ikitokea mtu huyu ameweza kufahamu au kubaini usalama ni hafifu, ni lazima aweze kuwaambia watu waliopo karibu, kama vile usalama wa taifa, ya kwamba kwa sasa mambo hayako sawa, tunahitajika kuondoka katika eneo hili, ndipo wataondoka kwa haraka sana. Hiyo yote ni kwa sababu ya maslahi ya rais pamoja na usalama wa taifa kwa namna moja ama nyingine. Yapo mambo mengi yatakayokushangaza, lakini watu hawa ni watu muhimu sana. Popote atakapokwenda rais, ukimuona mtu huyo, basi amini ya kwamba yupo kwa ajili ya mambo muhimu sana yatakayomfanya rais aweze kuonekana mahiri muda wote.
Ikitokea rais amechafuka, yeye ndiye anayewajibika. Ikitokea rais ameonekana hajapendeza, basi yeye ni lazima anahitajika kufanya kitu kwa ajili ya hilo.
It's Don't on the beat. Oh.
Ni yeye ndiye atakayechagua mavazi ya mheshimiwa rais, avae nini au aweze kutokelezea akiwa katika muonekano gani. Lakini pia ni yeye ndiye atakayehakikisha usalama wa mheshimiwa rais pale inapotokea hatari. Yeye ndiye atakayekimbia na rais na wengine wataendelea na mapambano tofauti na ilivyokuwa kawaida. Mpambe wa rais ni moja kati ya watu muhimu sana sehemu yoyote awapo mheshimiwa rais, na kwa sababu anayemlinda ni amiri jeshi mkuu, basi na yeye lazima aweze kufahamu medani mbalimbali za kivita.
It's Don't on the beat. Oh.
Yapo mambo mengi yatakayokushangaza kutoka kwa mtu huyu. Ni mtu mwenye uzoefu mkubwa sana juu ya matumizi ya silaha pamoja na ulinzi wa watu maalumu, kama vile alivyo bodyguard, basi na yeye ameweza kuzibeba sifa hizo. Lakini mtu huyu ni lazima aweze kuendesha gari, kwa sababu itakapotokea dharura, yeye ana uwezo wa kumpakia rais na kuondoka naye sehemu ambayo itakuwa na usalama kwa namna moja ama nyingine. Imezoeleka kuonekana ya kwamba mpambe wa rais, kama rais akiwa wa kiume basi na mpambe wake ni wa kiume, kama rais ni wa kike basi na mpambe awe wa kike. Lakini sio lazima iwe hivyo. Inawezekana mpambe wa rais akawa wa kike na rais akawa wa kiume, kama ilivyokuwa kwa Rais Muammar Gaddafi. Mpambe wake alikuwa ni wa kike, hali ya kuwa rais alikuwa ni wa kiume. Yapo mambo mengi yatakayokushangaza. Hivyo mpambe wa rais haiwezi ikachaguliwa jinsia maalumu kutokana na rais husika. Hata kama wewe ni wa kike, mpambe wako anaweza akawa ni wa kiume vile vile. Hiyo yote ni kwa sababu ya mazingira na usalama wako kwa wakati uliopo. Mpambe wa rais ndiye aliyefanya mimi niweze kuiandaa video hii kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni mtu muhimu sana sehemu yoyote hawapo mheshimiwa rais. Yapo mambo mengi unayohitajika kuyafahamu zaidi, lakini ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, basi jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya BongoSwahili ili uweze kuyafahamu yale yote yaliyojificha kiundani zaidi. Asante kwa kutuamini, asante kwa kufuatilia video za BongoSwahili. Enjoy.